Mambo vipi? How was your weekend? We hope you enjoyed weekend yako na mmeslay hatari. Well, leo tunawaletea tips za namna ambavyo unaweza kuvaa flats kazini hata katika mishemishe zako za kawaida na kuonekana mrefu, yaani how to look taller in flat. Kesho ni Jumatatu na tunajua wengi mnajiandaa kwenda kazini, na tulipata request kwa moja ya followers wetu ambaye yeye alituandikia na kusema, "Mambo vipi Afro, pole na majukumu. Mimi ni moja kati ya followers wako. Nina tatizo la kutopenda kuvaa heels halafu ni mfupi. Napata shida hasa katika mavazi ya ofisini. Please help me kwa mate wako." Tukaona si mbaya kama tutawapa tip na wengine pia ambazo zitatusaidia. Tip namba 1 ni kuvaa high waist clothes. Unapovaa high waist trouser au high waist skirt na ukachomekea shati lako, inasaidia kuongeza kimo kidogo. As we all know, unapovaa suruali ya kawaida unavalia kiunoni kama kawaida, kwa hiyo umbo lako linaonekana vile ambavyo lilivyo, lakini unapovaa high waist unavalia kidogo juu ya kiuno chako. Hii inafanya kuonekana your legs kuonekana ndefu, yani your legs looks longer kuliko vile ambavyo zilivyo. Inasaidia kukuonyesha wewe kidogo mrefu. Tip namba 2 ni kuvaa viatu vinavyo match rangi ya mwili wako. Inasaidia kuto kuweka mgawanyo ambao upo unapovaa viatu vya rangi nyingine, so it makes your legs look long. Tulishawahi kuongelea kuhusu new shoes, unaweza ukaingia kwenye blog yetu afroswagga.com na ukakuta article. Namba 3 ni kushow ankles. Ankles ni hivi viwiko vya miguu. Vaa mabwanga yale mafupi au kunja suruali yako au vaa skirt au magauni ambayo hayafiki chini kabisa. Ukionyesha ankle kidogo, miguu yako inaonekana mirefu, inaonekana kwamba suruali ndogo, wakati si kweli. Tip ndogo ndogo ambazo zinakusaidia kuonekana mrefu kuliko ambavyo upo ni kuvaa handbags ambazo zinaendana na wewe. Ushawahi kukutana na mtu amevaa handbag kubwa kuliko mwili wako na attention yote inahamia kwenye handbag na sio yeye? So ili kuonekana mrefu kidogo, vaa kitu ambacho kinaendana na kimo chako, hasa handbag inakusaidia zaidi. Na tip ya mwisho ni kubana nywele. Unapoachia nywele, shingo haionekani na uso unakuwa umeuficha. So unapobana nywele zako au unapozifunga au kuzisuka vizuri, zinasaidia kufanya shingo ionekane na unaonekana mrefu kidogo na uso pia kuonekana vizuri. Mates, kwa leo tunaishia hapo. We hope tumekusaidia. This will be like a series for you. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutuandikia nini tatizo lako na sisi tutaangalia jinsi ambavyo tutalisolve. Usisahau kusubscribe, like na kutuachia